Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT leo Disemba 16 kimefanya mahafali yake 38 tangu kuanzishwa kwake, ambapo jumla ya wahitimu 2771 wametunukiwa tuzo mbalimbali. Aidha, katika mahafali hayo mkuu wa chuo Profesa Zakaria Mganilwa amesema ni wakati mwafaka kwa serikali kuwatumia wataalamu waliozalishwa na wanaozalishwa na chuo hicho.
Sasa napenda kutaarifu kwamba kwa sasa hivi chuo kina mtandao wa wataalamu wa njia kuu zote tano za uchukuzi na usafirishaji kama nilivyotaja hapo awali. Sasa ni wakati mwafaka kwa wizara mama, watumieni hawa wataalamu. Mkiweka consultancy yoyote, hata kama wanakuja kutoka nje, wekeni ka kipengele kwamba kuwe na local content, kwa maana tuwe na mtaalamu pia wa ndani, kwa sababu mara nyingi nimehudhuria vikao vingi consultancy wanapokuwa wametufanyia feasibility study. Sasa mimi nakwenda labda na wataalamu wangu. Sasa mkianza kuuliza maswali ambayo yenye utaifa ndani yake, mara nyingi wamekuwa wakiwa wakali na aidha hawajibu. Kama ni mtu anavuta sigara, wewe unauliza swali gumu lenye utaifa, alafu mtu consultant huyo anatoka nje kwenda kuvuta sigara.
Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Atupele Mwakibete amesema serikali ina mpango wa kutumia asilimia 50 ya wataalamu wa ndani katika baadhi ya miradi yake.
Amesisitiza swala la local content katika miradi inayoendelea na itakayofuata. Serikali imewekeza zaidi ya trilioni 16.1 kwenye ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, na sasa tutaanza nyingine kutoka Tabora kwenda Kigoma. Kwa swala la local content kwenye mikataba tunayoingia sasa hivi tumeweka kipengele cha kuajiri wazawa asilimia isiyopungua 50 ya kazi hizi, hadi hapo kiasi cha shilingi zaidi ya dola za Kimarekani milioni 200 ambazo katika mikataba ambayo tunaingia nao na wakandarasi zitumike kwa ajili ya local content.
Janet Michael na Ami Hatibu ni mmoja ya wahitimu wa shahada za uzamili katika menejimenti ya usafiri wa reli na logistics na usafirishaji. Wamesema serikali iongeze wataalamu na tafiti ili kuongeza huduma za usafirishaji na uchukuzi.
Kwa hiyo tunahitaji sana wataalamu katika masuala mazima ya reli. Kwa hiyo tunahitaji wataalamu waongezeke.
Kitu muhimu katika kutatua tatizo lolote lile ni kufanya research. Kwa hiyo inapo kuna eneo lolote ambalo inaonekana kuna changamoto, ni wajibu kwa wataalamu kukaa kufanya research katika tatizo na kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo kitaalamu.
Aidha, mkuu wa chuo Profesa Mganilwa amesema kwa mara ya kwanza taasisi hiyo itazindua shule ya usafiri wa anga.
Halafu kwenye mwaka wa fedha huu pia tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia fedha ambayo tunanunua ndege sasa ya injini mbili. So mafunzo nataka rubani atumie mafunzo kwa injini ya ndege moja, baadaye ndege mbili. Tuko kwenye mpango wa manunuzi, lakini tunaamini kwamba ikifika mwezi wa tatu au wa nne, Mheshimiwa Rais atakuwa anazindua kwa mara ya kwanza shule ya usafiri wa anga ya serikali kwa maana ya Government Flying School, ambapo nafikiri inaweza kuwa tumeshapata ithibati na tumedahili wanafunzi, ili sasa mnapofufua shirika la ndege la Tanzania muwe na uhakika kwamba rasilimali watu itaendelea kuzalishwa karibu miaka yote ya taifa hili itakapoendelea kuwepo.